Itakumbuka kuwa mnamo tarehe 9 mwezi wa 8 2025 Jeshi la Polisi mkoa wa Mwanza lilitoa taarifa ya uchunguzi wa kuwasaka watu waliohusika na mauaji ya kijana mmoja jinsia ya kiume ambaye kwa wakati huo hakuweza kutambuliwa jina wala anwani yake, ambaye alikutwa akiwa ameuawa huku kiwiliwili chake kikiwa kimetenganishwa na kichwa kwa kukatwa na kitu chenye ncha kali, yaani panga, na kiwiliwili hicho kutelekezwa mtaa wa Malimbe, kata ya Luchelele, wilaya ya Nyamagana, kando kando ya barabara ya Luchelele. Kichwa cha mwili huo haikujulikana kwa wakati huo kilipo na sababu za mauaji hayo ya kikatili hayakufahamika. Kufuatia taarifa hiyo, Jeshi la Polisi mkoa wa Mwanza lilijulisha kuanza kwa msako mkali dhidi ya watu wote waliohusika katika mauaji hayo na kutafuta kichwa hicho kilichotenganishwa na kiwiliwili sambamba na kujua chanzo cha tukio hilo la mauaji. Pia wananchi walitakiwa kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi kwa wakati wa ufuatiliaji wa tukio hilo. Aidha, baada ya ufuatiliaji wa kina, kijana huyo aliweza kutambuliwa kwa jina la Dickson Madaraka Yusufu, miaka 24, dereva bodaboda na mkazi wa mtaa wa Shadi, kata ya Luchelele. Kupitia msako mkali uliofanywa ulioendeshwa na jeshi la polisi kwa kushirikiana na wananchi wema, ilifanikiwa kuwakamata watuhumiwa wawili ambao ni Oscar Emmanuel, miaka 20, mkulima na mkazi wa mtaa wa Shadi, kata ya Luchelele, na Edwin Petro Ujwaile, miaka 22, mkulima mkazi wa Shadi, kata ya Luchelele. Na baada ya mahojiano ya kina, watuhumiwa wawili walikiri kuhusika na mauaji ya kijana huyo na kulisaidia jeshi la polisi kuonyesha mahali walipoficha kichwa cha huyo marehemu pamoja na mali zake nyingine ambazo zilikuwa ni pikipiki na simu aina ya Infinix, mali za marehemu walizokuwa wamezipora wakati wa mauaji hayo. Aidha, baada ya mahojiano ya kina ilithibitika kuwa chanzo cha mauaji ya Dickson Madaraka ni wivu wa kimapenzi kwa mtuhumiwa kumtuhumu marehemu Dickson Madaraka kuwa na mahusiano ya kimapenzi na mke wake ambaye mtuhumiwa anaitwa Oscar Emmanuel. Aidha, huyo mwanamke anaitwa Neema Joseph Marwa, miaka 17, na ni mkazi wa mtaa wa Shadi, kata ya Luchelele. Wakati watuhumiwa hao wanakwenda kuonyesha mali za marehemu Dickson Madaraka Yusufu ndani ya msitu uitwao Msamba ulioko Luchelele, jitokeza kundi la wananchi barabara pale taarifa kuwa watuhumiwa wamekamatwa na kuanza kuwashambulia askari polisi ambao walikuwa nao watuhumiwa pamoja na hao watuhumiwa. Jitihada za askari polisi kuzuia wananchi wasiwadhuru watuhumiwa hao kuepusha kutokea kwa madhara makubwa endapo ingetokea kutumia nguvu zaidi kwa kutumia silaha za moto ingeleta madhara makubwa. Aidha, askari hao walishindwa nguvu kwa sababu wananchi walikuwa ni wengi, ndipo wananchi hao walipowashambulia watuhumiwa hao wawili na kupoteza maisha hapo hapo. Aidha, kutokana na purukushani hizo, watuhumiwa wote wawili waliuawa na wananchi wenye hasira kali na waliojitokeza walichukulia sheria mkononi, na askari wawili walipata majeraha mbalimbali ambapo walikimbizwa katika hospitali kwa ajili ya matibabu. Miili ya majeruhi hao walikimbizwa hospitali kwa ajili ya matibabu. Miili ya marehemu hao imehifadhiwa katika chumba cha mochwari Bugando kwa ajili ya utaratibu wa kufanyiwa uchunguzi. Kichwa cha marehemu Dickson Madaraka na chenye kilipatikana katika msitu ambao watuhumiwa hao walienda kutuonyesha, na chenye kimehifadhiwa kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Jeshi la polisi linawasaka wahalifu waliochukulia sheria mkononi kwa kuwaua watuhumiwa wa mauaji ya Dickson Madaraka Yusufu na kusababisha majeraha kwa askari wawili ili waweze kuchukuliwa hatua za kali za kisheria. Aidha, tunatoa onyo kali kali kwa wananchi wote au mtu yote ambaye alichukulia sheria mkononi hatakuwa na muhali naye, kwa sababu hilo ni kosa sana makosa mengine. Kitendo cha kuchukulia sheria mikononi si cha kiungwana, kwa sababu watu hao wamepaswa kupelekwa katika vyombo vya sheria na sheria ikachukua mkondo wake.